Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Mwinjilisti Mitamba. Nina maneno ambayo nimepewa na Bwana ili kuwaambia wandugu wanaopigana katika plateau ya Fizi/Itombwe. Kuna group, kikundi cha Wangumino, wanajua jinsi wanatumika. Mimi sina information zaidi, sina mengi zaidi, sijue mengi zaidi, lakini wao wanajijua, wanajua kweli yote namna wanavyotumika. Kuna grupe ya Wamaimai wanajua jinsi wanavyotumika, Mungu naye anajua. Sasa Mungu akanipa maneno matatu, maneno matatu, lakini mbele ya yote akanipa obeisance, wakitii, wakitii. Ile ndio kitu kwanza alinipa. Watu hawa wakitii yale ambayo nitakao yasema, mambo yatabadilika, mambo yatakuwa mazuri, amani itarudia wakitii. Akaniambia tout d'abord, niambie kwanza Wangumino. Mungu alinitia kuroho kuwaambia ya kuwa mujivike unyenyekevu, humilite, mujivike unyenyekevu, kusema ya kuwa tunaacha vita, tuna depose maarme. Mupige hatua ya kwanza. Niye mtaniuliza juu ya nini, pourquoi shie, pourquoi nini? Mimi ninawapatia yale ambayo nimetiwa moyoni mwangu. Bwana anasema mjivike unyenyekevu, humilite, ambayo ni vertu, ni kitu kikubwa cha thamani sana. Haiko lâcheté, haiko kuogopa. Oh, tukiacha batatucheka, tukiacha batatuonea, tukiacha. Humilite ni qualité. Mukijivika ile unyenyekevu, munasema tunaacha, hatutapigana tena, Mungu atafurahi na atapendezwa. Kitu ya pili ni upande wa Mai Mai. Mungu anataka mujivike upendo, mujivike upendo, mseme hawa watu kama tulivyo wakubali wapenda hapo awali, hapo mbele, tuendelee kuwapenda. Hivyo ndivyo Bwana anataka tuendelee kuwapenda. Wakisha depose maarme, wakisha sema tunaacha vita, na nyie muna depose, na nyie munaacha vita, na nyie munaacha kabisa, Bwana atapendezwa sana. Na kitu ya tatu ni msamaha. Bwana ameniambia kusema ya kuwa msamaha, le pardon, le pardon doit être mutuel, inapaswa kuwa kwenyu nyie wote, sio kwa Ngumino tu wala kwa Maimai tu. Mnapaswa kusameheana ninyi kwa ninyi. Wengine wanaweza wakasema eti tuwasamehe, si hao ndio walitukosea, si hao ndio walianza. Bwana ameniambia kuambia kwa msameheane ninyi kwa ninyi. Wengi walipoteza wandugu kati ya ngambo zote mbili, na atakayesema ya kuwa hana kosa mwa hili jambo, hakufanya zambi mwa hiyo kupigana mnayopigana, amesema uongo. Bwana anapenda msamaha uwe mutuel. Nini kwa nini? Sababu Ngumino kama hamuachi, kama nyinyi kwanza hamudepose maarme, hamuache hiyo vita, bamaimai habatakubali. Donc itakuwa vita yenye iko perpetuel, na pale muta attirer asira ya Mungu, mutajiletea lukubwa. Zile damu zenye zitakuwa zinamwangika kule ni juu ya vichwa vyenu. Mukitii mutakula mema ya nchi. Kitabu cha Isaya anasema katika kitabu cha Isaya, mukitii mutakula mema ya nchi, na msipotii mutakufa, mutakufa par l'épée. Mtii. Bwana anataka